Waje inakuwa vipi mwanafamilia wa Wasafi Online? Ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Zuhura aka Zuchu. Zuchu bana amekuja na ujumbe maalum kabisa akiwachana wasanii ambao wanapenda kununua viewers YouTube. Moja ya ishu ambayo ilishawahi kumkumba Harmonize, watu wengi walizungumzia sana kuhusu Harmonize kununua viewers. Sasa Zuchu wakati huu amekuja na ujumbe ambao unawahusu wanunua viewers. Kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amekuja na kuandika moja ya ujumbe huu ambao anawachana live bila chenga, anawachana makavu live wasanii hao ambao wanapenda kununua viewers huko YouTube. Amekuja na kusema kwamba nawaza kama msanii unajisikiaje kununua viewers? Ni kama unakuwa unaijua nafasi yako, ila ndo hivyo tena unaficha ficha tu kimoyomoyo. Unajisikiaje yani? Only Tanzania. Msanii gani sijui huko amenunua viewers kwa Tanzania hii. Zuchu anadai ya kwamba tabia hiyo ipo Tanzania peke yake tu, tabia ya kununua viewers. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Zuhura. Sijui ni nani ambaye amenunua viewers, yani ni kama unakuwa unaificha nafasi yako tu lakini kimoyomoyo kabisa unakuwa unajua mimi huwa ninapata namba fulani kila nikiachia kazi yangu, lakini unaponunua viewers unakuwa unaificha, unaficha nafasi yako kimoyomoyo. Moja ya ujumbe ambao ameuandika Zuhura. Sijui ni msanii gani ambaye ameweza kununua viewers tena huko YouTube mpaka kumfanya Zuhura aje awachane makavu live bila chenga, bila kuogopa mtu yeyote, bila kupindisha macho. Amekuja na kusema kwamba kwa nini watu mnanunua viewers huko mjini YouTube. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanasema nini baada ya ujumbe huu wa Zuhura. Hapa yeye akaja akaandika maoni yake akasema kwamba mawazo wakati Alikiba anasema watu wananunua viewers, mabosi zake walikataa wakasema haiwezekani. Leo yeye anasemaje jamani? Kipindi Alikiba anadai ya kwamba watu wananunua viewers, yeye alikataa kata kata, akasema hicho kitu hakiwezekani. Lakini huyu akaja akasema kwamba fala kweli, si ndo kazi zenu wasanii? Lakini huyu akaja akasema kwamba labda anamchana bosi wake ndiye yeye tabia hizo. Mwenye tabia hizo ni Diamond Platnumz. Wanasema kwamba huenda anamwambia tajiri yake, huenda anamwambia bosi wake. Lakini huyu akaja akasema kwamba huyo ni Mondi ndo kaandika, kaweka emoji za kucheka ili aonekane Zuchu anashindana na Harmonize, lakini Konde Boy anashindana na bosi yake. Akili ndogo sana hiyo. Naambiwa ujumbe huo ameuandika Diamond Platnumz Chibude ili aonekane tu Zuhura anashindana na Harmonize wakati Harmonize anashindana na Diamond Platnumz. Lakini huyu hapa akasema kwamba hao ndo wanunua viewers wanakicheka kioo. Lakini huyu akaja akasema kwamba yani ogopa mtu anayefanya kitu yeye mwenyewe alafu akifanya mtu mwingine anajifanya yeye hakijui kabisa, mkimbie huyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba hamna lolote huyo, hata akinunua inamhusu nini? Kama yeye ana viewers wa kutosha, si afunge huu mdomo wake mrefu. Naambiwa hakuna kitu chochote hapo. Kama Zuhura wewe una viewers wa kutosha, fanya kufunga mdomo wako. Unajitekenya mwenyewe, unacheka mwenyewe. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba amenunua mume wake Diamond Platnumz amenunua viewers. Mdogo wangu, mdogo wangu, mdogo wangu, unaunga mkono kauli ya Kiba. Ipo hivi, unaposema wewe hununui viewers, fanya tu kumchana mtu kiukweli ukweli, mwambie huyo bosi wako aache tabia hiyo. Wasafi ndio mambo zenu hizo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba ukisikia kujitekenya na kucheka mwenyewe ndo huku sasa. Lakini huyu akasema kwamba na yeye.
Atuambie anajisikiaje kumsema vibaya bosi wake. Zuhura, hebu tuambie unajisikiaje kumsema vibaya bosi wako? Wewe ndo masa wa kununua viewers, lakini wengine hawanunui kwa sababu hawana hela. Jamani, nyie ndo mnaongoza kwa kubeba na kununua viewers kama huyo Diamond Platnumz mume wako. Maoni ni mengi sana, wakishtumu WCB, wakishtumu uongozi wa Wasafi, wakimshtumu Diamond Platnumz kwamba yeye ndo kiongozi, yeye ndo rais wa wanunua viewers. Oh, andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.